Se Mungu yupo kweli. Mungu yupo.
Wakristo wanakwambia Mungu aitwa Mungu. Na yeye anasema
Na tukuulize wewe.
awakali mo.
Tukuulize wewe mwenzetu.
Leteni tukambezi.
Eti wewe damu yako leo inaanza kusoma negative baada ya positive. Hey. Ehe.
Yesu kuba huko
Mbagara oye.
hapo ipoza.
Yeah. Watu wa Mbagara bwana. Da.
Ipoza sana.
Mimi kwa kweli sikutegemea.
Jitahada.
Mtu wa Mbagara.
Kuna kile kwa watu ile wanakunja roho.
Ah, yule ananichukia naye anaonaje akiona kipimo hichi? Unamchukia mtoto wa mwanamke mwenzako mpaka basi.
Mchukia. Mnachukiana.
Ah, yule kiboko.
Kila mtu amchukia mwenzie.
Lakini hii video mpelekee, mwambie bwana yule unamchukia yule, wema aliofanya ndo huu. Hello.
Mnachukiana.
Haya basi nivumilie kidogo. Serious, lakini nilivyokuona tu moyo ukasema pa, jisemea rafiki yangu mmoja Mbeya. Akimwona mtu tu kama ana mashaka naye anasema pa.
Kwa hiyo naona mchaka.
Da, I see. Karanga umezila miaka mingapi?
Hata sijui.
Ulikuwa unakula tu.
Ajili tu kama nilivyokuwa huu mnyemwe. Ukiona nimetumbukia sijui.
Kiabu.
Ninachotaka uzima tu.
Unajua wanaosema hakuna dawa, ungekuwa una uwezo wa kuwaambia, wewe ndio ulikuwa unatakiwa uwaambie. Unajua
Sasa kuna ile clip nini video nilirusha, umesema mtu akienda kupima apate nini kipimo. Sasa nishaenda hospitali nitapataje boksi na
Siulize, mbona mimi unacheka na mimi hapa?
sasa wewe si nishakuzoea wasiwasi tangu
Ala, na utamzoea. Muulize, zoe vipi wewe anakupima, anakupiga nini?
19 kweusi mpaka leo.
Vipimo viko tofauti huku unakubali.
Sasa unaishaenda
Kisha yuko hospitali. Kwa hiyo mimi nikivaa joho na mimi leupe lile, kila nitalokuambia basi.
ukivaa joho joho sura bado iko ile ile Msigwa family. Tunatena kama kawa. Sasa nishaenda hospitali.
Da, aisee, nalala na kulala kabisa.
Nishaenda na hospitali.
Unajua watu wote mimi nawatibu. Unajua kuna watu kama wachache hivi. Da, aisee. Tumrushie yule mwenye kunichukia yule.
Mishie.
Utamrushia maana da.
Mishie, sina mpaka sina.
Namba yake sina. Hizi simu zangu bwana shida kweli.
Mishie, alafu mwisho naandika unanichukia, umeona maendeleo yangu.
Hapa tuna miezi miwili ya kuhakiki tu, lakini kwa wewe kuwa hivi.
Sasa bado nijibu dokta, mimi nishaenda mfano nimeenda Amana.
Kwani vipimo katengeneza Msigwa?
Bwana sasa mimi nitajua.
Hebu kaza maneno, vipimo katengeneza Msigwa, Msigwa hajatengeneza vipimo.
Wewe subiri hapo kwenye vipi?
Alafu una ile picha, vipimo vyako vingine viko wapi vile? Vipimo vile ulikuwa unapiga kwenye picha yako, au ulifuta?
Sijui nahisi itakuwa kwenye simu.
Hebu tazama.
Kwa sababu ya dokta, nishaenda hospitali, eh? Mfano nimeenda Amana. Wamenitoa kama hivyo.
Toa vipimo kwanza.
Sasa mimi nitajua kama boksi imeenda vipi, tarehe imeenda vipi.
Si usome. Mchukue mwanawe yule, si anasoma.
Wale wako chuo.
Ndio uende naye.
Wanaona sioni. Sasa sijui nimetuma kwenye namba ipi.
Namba yangu tena humu haipo.
Namba hizi mbili sasa sijui namba
Tizama moja moja.
hapa sina hiyo hapa ndio juzi vya mwanzo kabisa.
Kimoja baada ya kingine. Umeshaviona? Hebu fungua kimoja cha kwanza.
Hiyo ya katikati sio.
Hebu tuone. Ni rekodi na kuvirekodi hapa. Hichi cha tarehe ngapi?
Changanya hapo.
Simu za bei rahisi hizi bwana.
Bwana, tuheshimiane. Unaona huoni una macho.
Heshimiani ndio simu za bei rahisi.
We beresi hii inafanana na kwako.
Sasa hata sijui tarehe zilivyoandikwa kama Kichina.
Utakuta msomaji tumekata gani?
Unaona mstari ulivyokuwa kwanza. Na hichi cha kwanza, cha pili. Simu za bei rahisi bwana, sina tabu.
Rahisi sana. Yaani ndo huko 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 hapa cha juzi huko. Hapa hivi ya mwanzo kabisa ngoja. Amenitumia wewe.
Basi hata kutunza vipimo vyako hujui bwana.
Si hivi je hapa eh.
Kiko hichi na hichi cha tarehe 20.
Nitaenda shari. Ya tarehe hapa.
Hebu ngoja nitizame. Tarehe 20. Kingine hii tarehe ngapi?
Kipofu.
Tarehe 18 mwezi wa 10 2011.
Hicho kwangu hicho.
Sijui sasa tatizo haujaviweka vizuri.
Sijakamia hichi sio changu. Sijakamia dokta. Hichi kwa tarehe ngapi?
Hujavipanga vizuri, kavipange vizuri vipimo vyako bwana.
Sasa nipanga vipi?
Kwani unapanga vipi vipimo? Si unapanga vizuri.
Hiki hapa kingine.
Lakini ukufikia kwenye wiki ya negative. Kwa hapa tuna
Hii hapa 21 tarehe ngapi? Sijui tarehe leo, sijui tarehe 10, sijui
sasa hata tarehe hujui.
tarehe 15 mwezi wa 12. Wewe unataka kujifanya nini? Hiyo hapa 15 mwezi wa 12.
Ya 5 mwezi 12. Na ndio dawa ulikuwa utumii vizuri. Dawa unatumiaje?
Afu mimi safari ile da sijui nusu ile nitafutie na asali unipe tenda. Ndio dawa chungu itafikia safari ile nasema ngaiugulia.
Kesho inabidi nikupe nyingine, uje uchukue dawa kesho. Kwa sababu kesho nitatengeneza dawa.
Dawa jamani sasa.
Maki hapa. Sasa wewe unajichelewesha mwenyewe. Dawa unatumiaje?
Sasa.
Subiri. Subiri. Katika wagonjwa wavivu we namba moja.
Nikifika hatua hiyo kweli.
Kwa kweli hii hatua uliofika hata uvivu wenyewe unapotea.
Sasa basi kaja hata moyo mimi bidi sidi. Dawa kwa inakaribia kuisha ndio kaja kwa jina inaitwa FIFO nini sijui. Ila mwili ilikuwa chafu sana.
Nani? WhatsApp.
Kwenye dawa nasema kwenye kutukana.
Nini?
Kuna dawa nikurushia hapa ndio hiyo inakaribia kuisha.
Umerushia kuna simu gani?
Sijui namba hii, sijui sio hii. Sio hii. Hii si hapa. Wenyewe sioni.
Sasa umeandika saa 9, umeandika 2.
Wapi dokta, mtoa fahamu ipi?
Maana hizi ziko 2000 hazijulikani. Unanikinga mimi na rekodi hiyo.
Nijashamaliza.
Tamaliza vipi dakika bado?
Tatu.
Tuna dakika 10 sasa hivi. Saa 9:20, sio?
Hii hapa mama. Hii ndo bado kidogo na hii.
Hiyo itachukua siku ngapi?
Eh?
Hiyo itachukua siku ngapi?
Inaweza kwa sababu sasa hivi nakunywa leo, nakunywa hiki sana kwenye kichwa, nakunywa ndio alivyoniambia.
Kunywa hiyo hiyo kwanza.
Hii ndio ichungu na nyingine hapo.
Yeah, acha kunywa hiyo hiyo.
Eh, hii nakunywa vipi?
Si usome, imeandikwa hapo mara tatu.
Eh, sawa, nimenipa mtihani, nimekwambia soma, namba nimesoma. Si mtihani wananigea.
Ya, waambie kwenu Mbagala huko kama mambo yako mazuri. Kwa hiyo bado
Sawa.
hii positive ya 0 maana yake.
Kwa hiyo
Maana imevuka ile dakika 5 ndio imeanza kutengeneza mstari, lakini sasa hivi tuna dakika 11. Kwa hiyo tusubiri dakika 4 na tuone.
kwa hiyo zile mbili niache.
Tumia hii.
Ninywe hii nakunywa vipi? Kuta mara tatu. Asubuhi na jioni.
Ni kunywa mara tatu wai, kwa sababu mimi Mungu akipenda nitaanza safari muda si mrefu. Leo juma ngapi leo? Leo Jumatano.
Jumatano.
Mungu akipenda tukutane siku ya Jumanne.
Jumanne.
Yeah. Jumanne.
Kwa hiyo hicho nalishona mwisho anayekupenda.
Ya, ananichukia yule. Mwambie bwana yule jamaa unanichukia yule. Da. Ehe. Tumebakisha mkia sasa. Tumebakisha mkia. Yaani kwa jinsi ninavyokujua wewe na ninavyoona hichi kipimo.
Basi nipe zawadi.
He, nikupe mimi tena?
Ndio. Ndio, nipe zawadi.
Nitakupa kweli. Sasa mimi ningekuwa kama Zuzu naimba tukiwa positive sikuwa negative ungefika hapo.
Nipa vipi?
Maana mstari wako ulikuwa kama vile nondo, yani unajua nondo?
Si mwanalala?
Tena nondo za zile Mbagala zile wanatengenezea mwendo kasi zile.
Ni njia hii taa moja ni hatari.
Da, I see.
Umamani si mchezo. Siku 3 natikisa tu. Kila kitu kinakuwa kigumu.
Maana ni zaidi ya mstari ulikuwa zaidi ya nondo, unajua nondo? Lakini panga vipimo vyako vizuri ili mtu aweze kufuata ile taratibu, kujua ulikuwa wapi tarehe fulani, tarehe fulani. Hata wewe unatengeneza ile kumbukumbu. Mstari wangu ulikuwa hivi, ukawa hivi, ukawa hivi, hatimaye umefikia hapa leo tarehe 18 mstari wako umefika hapa. Unaongeza juhudi ya kunywa dawa kwa bado dakika moja mstari uko wiki kabisa.
Yaani mteja mwangu anayefanya kazi mkuu, lakini waliokuja hawajui mimi nina tatizo gani.
Sawa, ndio watu wako hivyo hivyo. Hakuna mtu anaweka wazi tatizo lake, lakini panga ule taratibu vizuri kwa sababu tunakwenda mwishoni sasa. Sasa hivi 99% hapa, maana imebakia ile wiki. Maana mpaka sasa hivi tuna dakika 14, mstari bado uko wiki. Kwa hiyo virus kwenye damu au ule mzigo kwenye damu umepungua kwa asilimia kubwa sana. Kwa naamini kama utatumia dawa kwa wiki mfululizo vizuri, tukija kupima hizi siku hii moja, ukija hapa tunakuta negative, tumemaliza.
Kwa hiyo hii moja nitumie.